Mianga, baba wa vitu vyote, maanake vitu vyote vinatoka kwake. Sasa unapokuwa mtoto wa Ibrahimu, unapokuwa uzao wa Ibrahimu, anasema wafalme watatoka kwako, maanake utakuwa asili ya wafalme. Tabiri kwa Ibrania watatoka watu wanaotawala. Tabiri kwa Ibrania kutoka biashara zinazotawala. Tabiri kwa Ibrania kutoka amani inayotawala. Tabiri kwa Ibrania yeyote anayotokana na madhabahu hii, upako wa kutawala wa juu yako, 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 upako wa kutawala uwe juu yako. Popote utakapoingia, maadamu wewe ni uzao wa Ibrahimu. Anasema chochote alichomwahidi Isaka kinatuhusu na sisi. Kama Isaka aliahidiwa kuwa na mali nyingi, zinatuhusu na sisi. Na ndio maana natangaza hadharani ya kwamba wewe ni uzao wa Ibrahimu, utajiri wa Isaka unakuhusu. Nenda kafanye biashara ufanikiwe, kalime mashamba ufanikiwe, kasomeshe watoto wafanikiwe, kahubiri Injili ufanikiwe, katoe nyimbo zifanikiwe, chochote unachofanya kifanikiwe, kwa sababu wewe ni uzao wa Ibrahimu na si vinginevyo. Na kama shetani amekwambia wewe ni mtoto sijui wa Mwakifamba, wewe ni mtoto wa Ndilikile, amekudanganya. Wewe ni uzao wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Wewe ni mtoto, baraka zile alizoahidiwa Ibrahimu zinakuhusu moja kwa moja. Haziji kwa sababu umeomba, zinakuja kwa sababu Yesu amezilipia msalabani. Haziji kwa sababu ni mtakatifu, zinakuja kwa sababu Yesu amekulipia msalabani. Mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiza inenayo mema. Mjumbe wa agano jipya ni Yesu Kristo. Sema amina. Hebu malizia ile Waebrania. Rudi kwenye Waebrania kwa
Waebrania sura ya 9 kuanzia mstari wa 18. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanza pasipo damu. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, aliitwaa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akainyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano mlioamriwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitabu vyote husafishwa kwa damu,
Vitabu vyote vinasafishwa kwa damu.
na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Nenda Waebrania, nenda Kutoka sura 24.
Ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. Kisha akakitwaa akasema, haya yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Musa akaitwaa ile damu akawanyunyizia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano aliyoifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote.
Nenda sura ya 10 Waebrania mstari wa 15 mpaka 21. Nataka uone nguvu ya agano. Waebrania 10 mstari wa 15 mpaka 21.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 15 mpaka 21.
Ndio.
Na Roho Mtakatifu naye amshuhudia,
Roho Mtakatifu naye anamshuhudia.
kwa maana baada ya kusema, hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana,
Baada ya siku zile kuna agano lingine nitaagana nao.
anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo,
Ndipo anenapo. Endelea.
dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa.
Dhambi zao na uasi wao sitakumbuka tena kabisa.
Basi ondoleo la hayo likawapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri Kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu,
Tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu,
njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia,
njia ile aliyotuanzia, njia mpya iliyo hai ipitia. Nisikilize. Biblia inasema kwa habari ya agano, na kila agano mahali popote linapowekwa ili liwe na nguvu, Biblia inasema lazima kuwe na damu. Kuwe na nini? Na damu. Agano ili lishikamane sana, liwe na nguvu, lazima kuwe na damu. Ndio maana kuna maagano ambayo baba zetu waliyafanya au wakati ule wa agano jipya, yaani Yesu Kristo. Na huyu Yesu sasa hawezi kuja hivi hivi, kwa maana kutoka kitabu kile wale wa agano la kale wenzetu, ili agano liwe na nguvu, Biblia inasema Musa akatoa ile damu ya mbuzi, ile damu ya fahali na kondoo, akawanyunyuzia watu. Ile Kutoka 24 tumesoma, akanyunyuzia na vitabu, akasema hii ndio damu ya agano. Haleluya! Hii ndio damu ya agano ambalo Mungu ameagana na nyinyi leo, ya kwamba hata wagarikisha, ya kwamba atawapigania. Wenzetu wale wakawa tayari wana maagano kupitia damu za mbuzi na kondoo, wakafika salama kwenye nchi ambayo Mungu aliwaahidia. Lakini zile damu za mbuzi na kondoo hazikuweza kuondoa makosa, hazikuweza, kwa sababu yule ambaye hana mbuzi na hana kondoo ilikuwa inakula kwake. Hatujaelewana kile naongea, ilikuwa inakula kwake. Sasa Mungu akaona nitafanyaje ili taifa la Israeli mbuzi na kondoo zimewasaidia. Hawa wa Tanzania itakuwaje? Hawa Wabena Wanyakyusa Wahehe Wakinga na hawa Wachaga na nani, nataka nifanye nao agano. Nifanye na agano nao la milele, agano ambalo halitabadilishwa na mtu yeyote, agano ambalo hata kama mbuzi hazitakuwepo litaendelea kusimama. Nifanye nao agano ambalo watu wangu watastarehe. Nifanyeje? Biblia inasema akamleta mjumbe wa agano jipya. Wenyewe mjumbe wao, shahidi wao alikuwa ni mbuzi na kondoo. Sisi tukapata shahidi mwingine, mwanaye Yesu Kristo aliye hai. Sema amina. Sema tena amina. Sema amina. Sema amina. Yule anaitwa mwana kondoo abebaye mzigo wa ulimwengu, mwana kondoo asiye na hila, ambaye damu yake sasa anapokuja, Biblia inasema na Yesu mjumbe wa agano jipya. Angalia, na damu, tuseme na damu. Sema tena amina. Yesu anasimama kama mjumbe, kama mwakilishi wa agano jipya ili kutuunganisha sisi wote, lakini haji peke yake, anakuja na damu yake mwenyewe. Haji na damu ya mbuzi tena, anakuja na damu yake mwenyewe. Haji na damu za kondoo za jirani, anakuja na damu yake mwenyewe. Na Biblia inasema damu yake inanena mema kuliko damu ya Habili. Sema amina. Kuliko damu za fahari, damu za mbuzi. Na ndio maana agano lililonalo wewe ni bora Waumini ambao Elia anatutamani. Ni raha iliyoje. Hapa sasa hivi tungekuwa tumefunga makondoo nje, mambuzi tumefunga, kila mtu aje na mbuzi lake hapa. Aseme uongo wote alimdanganya mama yake juzi kwenye simu. Pungiana mkono. Yangekuweza ungeyaweza. Eh? Yaani kabla hujaja kanisani Jumapili unaenda kutafuta mbuzi kwanza kanisani. Ije hii damu ya mbuzi kusaidia hapa. Damu ya mbuzi yenyewe inaganda. Damu ya mbuzi yenyewe inapikwaga supu, inaliwaga. Iko damu isiyo ganda. Nasema iko damu isiyo ganda. Iko damu isiyo ganda. Tone lake moja tu linatakasa ulimwengu wote. Nasema tone lake moja tu linaondoa ulevi wote. Tone lake moja tu linaondoa umaskini wote. Tone lake moja tu linaondoa magonjwa yote, linaondoa laana yote. Hii damu ya Yesu Kristo, na huyu ni mjumbe wa Agano Jipya. Ukisoma ile sura ya 6 ya Waebrania, somaji, sura ya 6 ya Waebrania mstari wa 13
Waibrania sura ya 6 mstari wa 13 mpaka 15.
mpaka 15 anasemaje?
Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi.
Haleluya. Shike mwenzako mkono, mwambie kwa kuvumilia utapata hiyo ahadi. Mungu alipokuwa anamwangalia Ibrahimu, sikilize vizuri. Yaani kuna, andika hivi. Kuna vitu vingine ambavyo mama, baba, binadamu yoyote hawezi kusaidia. Ile ndio Mungu anakujaga mwenyewe. Haleluya. Hebu soma tafsiri inasema.
Mungu alipompa Abrahamu ahadi,
Mungu alipompa Abrahamu ahadi,
aliapa kwa jina lake mwenyewe,
aliamua aape kwa jina lake mwenyewe, maana
maana hakuna aliye mkuu kuliko Mungu
hakuna aliye mkuu kuliko Mungu.
ambaye kwa huyo angeweza kuapa.
Yaani Mungu alijiangalia akasema, juu yangu hakuna mwingine. Unajua iko hivi, nisikilize kwanza. Haleluya. Kuna kitu ambacho nikiapa mimi, kuna mtu juu yangu anaweza kutangua. Na kwani hujaiona mkuu wa wilaya anatangaza hiki, mkuu wa mkoa anasema kitu ambacho unaweza ukaapiwa na shangazi yako akatokea mbabe kuliko shangazi akakitengua. Haleluya. Ndio maana wale wanaendaga hivi, akienda Sumbawanga mwenzake huyu anazama ziwa Tanganyika kuchukua mzizi, mwenzake anazama ziwa Nyasa kuchukua mzizi. Sasa inakutana juu kwa juu, mwenye nguvu anamzidi mwenzake. Mungu akaangalia majina yote. Ni jina gani akiapa kwa hiyo itamsaidia Ibrahim? Akakuta hakuna jina. Biblia inasema akaamua kuapa kwa jina lake mwenyewe. Nataka Mungu leo ape kwa jina lake mwenyewe kwa ajili yako. Na unaweza nikatumia jina la mtu. Na naweza nikasema hivi, askofu wangu wa kanda amenituma kwako. Nimetumia jina la askofu wa nini? Wa kanda. Haleluya. Haleluya. Nikiwa nakuja kwako, askofu wangu wa taifa katingua useme askofu wa kanda. Tuko pamoja? Lakini sasa askofu wa taifa yeye, kuna barua ambayo ninaagizwa mimi niandike kwa niaba yake, labda kwa niaba ya askofu. Askofu anasema andika hiyo barua kwa niaba yangu, mpelekee yule. Unakuta pale kwa niaba ya askofu. Haleluya. Nakuletea hiyo barua.
Ina nguvu, si ndio? Sina nguvu hiyo jamani, sina nguvu. Kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nikikuletea sina nguvu, eh? Lakini kuna ile barua ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameandika mwenyewe, ipi na nguvu zaidi? Eh? Haleluya! Yaani akaandika kuona na sahihi yake, achana ile kwa niaba ile anayoandika Abbas au Msigwa, Gerson Msigwa, ipo ile yenyewe, kuna mtu ameweka sahihi yake. Mimi John Joseph Pombe Magufuli nimesema Makambako yote ni ya haki, wengine wote ondokeni hapa. Mtaondoka, mtaondoka.